Okay, how are you? How are you? I was willing to join this gentleman, but mambo naona kama venye naangalia dalili ni mambo kama mambo inakatalia hapa, inakwama. Unajua, before huwezi enda tu mahali na akili yako, lazima ujiulize, uliuze watu wale wako nayo karibu. You ask your dad, you ask your mom. Si lazima ask mkubwa yako, bora usionekane kwa kamera. The thing is, when your dad told you don't go, can you go? Don't do this, can you do? Nadhani mmenielewa, but I will still ask kama hii kitu inawezekana. Manake unajua unaweza elezea mtu kitu anaanza kuuliza swali mingi. Yaani anaanza kuuliza swali mingi, umejuana aje, umemjua aje, mnaonea huruma kiaje, ni nani kwako, vitu kama hizo. Unaweza uliza sasa wewe utajibu nini? Na au sure you. Unajua kuna watu wengine sana hapa online huamini kama hizi vitu zinafanyika ni za ukweli. Wanaona tu hizi ni vitu za urongo. Na they are very true. These things are very realistic. They're legit. So when someone asks you so many questions like that, I can't answer those questions. So I'm still waiting for the feedback, which I know in 3 hours I'll get feedback. Yeah. Kwa kweli hao watu wanaumia, imebaki one day. But I know kila kitu itakuwa sawa. Everything itakuwa sawa. It is very unfortunate that venye Riaga alisema na zinafanyika hivyo. Kwani Riaga kuna spirit gani? First, second to that, I thank wale walituma pesa. Tusaidiane tu hivyo hivyo. Mimi pia ile nilikuwa nayo nilipeana. Wale walikuwa nao pia najua walipeana. So now the work is going to very easy on the side of Senior Dave and his team. DCI Fred amefinya red. That's my main topic. DCI Fred amefinya red kwa sababu anaona kama kituo mahali Fred Jared alikuwa anafanya kazi, they are not showing up. They are not showing up anymore. That's why Fred amesema, I must fight for this guy to get his right back. Because without Fred, Jared angejua Senior Dave. Do you hear me? Without Fred, Jared angejua Senior Dave. So that's the main thing ambayo inauma Fred sana. Jared hayuko, kili nimetolewa, wajui wako wapi, watu wa kina Jared wanamtaka, bibi yake ako hapa, watoto wake, baba yake, mama yake, marafiki zake, hadi mahali anafanya kazi. Because Fred ndiye alituintroduce this guy to Senior Dave. Kitu ambayo inanipea worry tena zaidi, why is it that wale wanasaidia Senior Dave wote, mbona wanapitianga majanga? Mbona wanapitianga shida baada ya kusaidia? Wengine unapata wanaenda navua samaki, wengine unapata wamekidnapiwa, wengine unapata wamepotea, wamedhulumiwa, hawana mahali pa kukaa. Someone like Baba Kafue, hiyo ni yake ni ya kitombi, ndio maana amekuwa hivyo. Let's take this one for Njagi. When Senior Dave meet Njagi, alimpeleka venye ilikuwa inatakikana, Njagi akarudi sawa, akaenda kazi. Baada ya kukuja kusaidia Senior Dave, Njagi found himself home.
Planting ngwache and sukuma ni mahindi. Anakaa kama mtu ambaye hakuwa anafanya hata kwa government. Amerudi chini, down. So saa zingine mimi nashindwa, kwani what is really happening here? If Dave trying to help someone or someone's trying to help na Dave, anakuja anajikuta mahali pabaya. Na I promise you today, hii ni kitu naona ambayo itafanyika kwa Fred, ya kwamba Fred anaweza simamishwa kazi. Na Fred alisema yeye hata kama amesimamishwa, he don't care. I like that courage. But what the way forward for you? Kusimamishwa. Na venye Baba Kafue alikuwa anasema gari zinakuja, ambulance zinakuja kubeba hizo madawa na ambulance zenyewe hazina number plate. Surely. Hazina number plate. Na sasa Baba Kafue, wewe akili yako iko sawa kweli? Ati tangu uingie pale hujailipwa. Hujailipwa for those 3 months, 2 days, 2, 3, 2 days, 2 weeks, 2 months. Hujailipwa. I don't care about that. What I care about is sisi bora tujue Baba Senior Dave ako wapi. Na ujue maisha yako yuko danger. Maisha yako yuko hatarini, Baba Kafue, I'm telling you the reality. Kwa sababu hautarudi kule. Ukirudi kule utauliwa. Na hata unaweza kujiwa, let me tell you, unaweza kujiwa. Baba Kafue, this way will come for you. Mimi wacha nikwambie tu ukweli. Even I know, saa hii hata ukienda ukabembeleza namna gani, umeshaelezea kila kitu hadi kuchukua namba ya mfalme, ma DCIs wamechukua. Sasa wewe helping you is between you and your God. Omba Mungu sana. Senior Dave, Jack, Senior Dave, Ndolo, Fred, wakina Riagandi's team, plus me God willing, ukue ipatikane Bravo amekufa. La sivyo, you are not going to face it. You are not going to like it. You are not going to like it. Hakuna haja nikudanganye. You are not going to like it. Ndugu zangu, Fred, I know jana Fred
Hello.
alifinya red akasema yeye kitu anataka
Yes, baby. Poa sana.
is ready for everything,
Hello, yeah. Hello.
ako tayari kufanya kila kitu,
Poa sana. Hmm?
na alijua
Yaani unaniambia nikudanganye, nikudanganye nini?
kazi atasimamishwa, amejua hivyo, and that's what I also think.
Nikudanganya nini? Swali.
But hata akisimamishwa, hatasimamishwa forever, bado atarudi kazi.
Eh, nilikwambia aje jana. Yes.
I will let it.
Hmm? Hmm, baby. Yes.
So,
Hello, baby.
my good fans,
Hello.
do you think
Hello. Ah, hapana baby.
they are going to succeed?
Unajua ile shida yenye nimepata tangu hiyo yesterday.
But mimi naomba sana ni join mission.
Lakini it is settled. Hata by the way uncle yuko hapa tangu jana tumeng'ang'ana na uncle sana.
My good fans, let's meet the next episode for more information.
Nikatoa hizo vitu zangu kwa nyumba. Maana nimepata wameangusha angusha, kuna mahali pameanguka hapo, hata uncle yuko hapa anaweza akakwambia.
Lakini ukae mkijua Fred amefinya button red.
Since yesterday.